Barabara wasikilizaji na watazamaji popote pale ambako mnaendelea kututazama kwa muda huu, jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, nakaribisheni kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, tutaanza na huko Uvira ambako mashirika ya kirahia ndani ya muji wa Uvira yanaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini kuheshimu kauli ya viongozi wa Kinshasa ya kulipa fidia ya mtoto aliyeuawa kwa kupigwa risasi na baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC katika maandamano ya amani yaliyoendeshwa mjini humo. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa vuguvugu ya Machozi ya Raia katika ndani ya tarafa la Uvira, amesema kuwa ni vyema viongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini kuheshimu kauli ya viongozi wao wa juu. Hamisi Dunia anaeleza yafuatayo.
Tuko njo na shida Uvira ya wakati tuliweza kafanya maandamano, tuliweza kapoteza mtoto mmoja wa miaka 8 aliweza pata masasi ile wakati ya maandamano, na wengine watu omwe kenda baliweza kalumia. Sasa kuko saa hii mpaka saa hii ama serikali haipendi kuindemniser ile famille ya ule mtoto, haipendi ni kutoa franga ya kugaramia kilio. C'est pourquoi tuko tunaendelea kutia pression ku serikali ione gisi itaindemniser ile famille, parce que ule mtoto alikufaka njo na masasi ya majeshi, ni majeshi njo walimpigaka masasi, walimpigaka 3 balles à bout portant, baliwezaka mutirer kabisa masasi tatu siku ya maandamano, ule mtoto akakufa. Mais mpaka saa hii hawapendi kugaramia kilio ya ule mtoto, hawapendi kulipa famille. C'est pourquoi nous tant que la société civile tulisema hatutamuzika kama serikali tuangalie nini ndio itafanya juu iindemniser ile famille yenye ilipoteza ule mtoto.
Serikali na itadécliner ile responsabilité du fait que habako hayo ndo baliorganiser ile activité citoyenne.
No, hapa kwenye délégation ilifika hapa ya baministre wanatangazaji ilisema kama italipa ule mtoto na itagaramia kilio. C'est pourquoi nous tant que les sociaux tunaanza tia pression parce que famille haiwezi kala iko na tia kilio na bagaramia mtoto EDD. Siku kwenye délégation ilishikaka hapa Uvira iliweza kaenda angalia kwa hospitali ba blessés bote na famille ya ule mtoto bakawachia $2500 ya avance. C'est pourquoi tunaendelea sasa kutesa tu délégation ilienda mpaka saa hii tuna remarquer silence côté ya gouvernement. C'est pourquoi tunaanza tia fuyo bangalie gisi wataindemniser ile famille na bagaramie kilio. No, hakuna délai, mais famille inachoka na kuikala ukilio, famille inachoka na kuikala ukilio na dede beko natuambia tu on reviendra plus tard, on reviendra plus tard, maana watakia saa ingine, watakia saa ingine, na hiyo kuikala saa ingine, unajua kisi masiku ya kilio iko enda nasogea, unajua tena vilio dépenses iko enda naongezeka kila siku baada ya siku. Ndio tunasema no, serikali kamate majukumu yake ya kugharamia ile kilio.
Hiyo prise en charge au indemnité yenye inapaswa kufanya ile ni serikali ya jimbo au gouvernement central?
Gouvernement central iliweza achia charge gouvernement provincial. Donc sasa ile délégation ya Kinshasa ilifika hapo Uvira, bakapatia patia $2500 kwa kila familia ya bali walipataka maafa ukilio. Après pale wakachia gouverneur responsabilité ya kilio, parce que bale beko Kinshasa bakachia gouverneur responsabilité, mais paka saa hii tuna remarquer silence radio. Or ule mtoto ni basoda baliweza mutirer, parce que abazi tuambeka ilikuwa maballes perdues, mais ilikuwa baliweza mutirer à bout portant, donc balimupiga kwa kupenda parce que ni trois balles ndio balimupiga kwa ule mtoto. C'est pourquoi tunasema kama sisi hatutaki twende mbali, tunataka tu baindemniser famille na bagaramie kilio na tumuzike mtoto kwa heshima, ndio hivyo tu.
Tuangazie pia habari zetu na habari hizi zisemazo kuwa msemaji wa vikosi vya Wazalendo katika mkoa wa Kivu ya Kusini wa Ubwela Mwila Dalton amewataka raia kuwa na utulivu na kuachana habari za uongozi zinazozagaa kwamba M23 wanaendelea kupanga vikosi vyao vizuri. Msemaji huyo wa vikosi vya Wazalendo hapa jimboni Kivu Kusini amesema vikosi vya Wazalendo na jeshi la taifa FARDC wanaendelea kujipanga vilivyo ili kuhakikisha usalama umeimarika vya kutosha.
Ima kuhusu swala la General Gasita wa Ubwela Mwila Dalto amesema General Gasita kwa sasa hayupo ndani ya mkoa huu wa Kivu ya Kusini tangu pale alipoondoka. Wa Ubwela Mwila Dalto, msemaji wa vikosi vya wazalendo katika mkoa wa Kivu ya Kusini, anaeleza yafuatayo.
Mimi ni wa Ubwila Mwila Dalto, niko secrétaire général tena porte-parole wa CNPSC na niko chargé na presse na media, yani niko porte-parole wa coordination ya wazalendo mu Sud Kivu mzima.
Kiongozi, leo umebahatika kufika mjini Baraka na raia walio wengi tarafani Fizi na mji wa Baraka wanategemea neno lolote kutoka kwako kuhusiana na harakati zote zinazoendelea za usalama kuanza Uvira na hapa Fizi.
Ndio wakati nilikuja huku Kufizi nilisindikiza makamu liwali wa jimbo, yani vice gouverneur Son Excellence Jean-Jacques Elakano, nilimusindikiza na mumission yenye nilimusindikiza kulikuwa mission ya kwanza ni ya kusema Excellence Jean-Jacques Elakano alitoa gari ya ambulance ya kusaidia wazalendo wenye wako mu Sud Kivu, lakini pia mu mission yangu niliweka pointi ya kuambia watu maévénements ambazo zilipita hapa karibuni, siku zilizopita muliishi maisha ya ville morte.
Ndio.
Uvira kulikuwa ville morte, hapa Baraka pia kulikuwa ville morte, na nilipenda kuprofiter mwa hiyo occasion au mwa hii mission kuambia watu ville morte ilikuwa na shabaha ya kukataa General Gasita, na wakati tulifanya contestation au tulikatala General Gasita, raisi alidépêcher équipe kutoka Kinshasa, kulikuya vice premier ministre, ministre de l'Intérieur, décentralisation, sécurité, affaires coutumières, ministre Jacquemain Shabani alisindikizwa na ministre wa coopération na intégration régionale, alisindikizwa pia na ministre délégué, vice ministre délégué wa défense, nao pia alimsindikiza na wengine maofisa chef d'état major pia général alikuwa. Walisikia malalamiko yetu, rais alisikia malalamiko na mpaka akatuma ile équipe, na wakati walikuja walibeba malalamiko yetu na ikajibiwa kusema ule mwenye sisi tulikataa haiko tena, bamemuita Kinshasa njo kwenye amekuwa, haiko tena Uvira.
Asante sana kiongozi. Raia wategemee nini haswa usalama mpaka sasa, kwa sababu raia wako bado na mashaka mashaka? Una nini la kuhakikishia raia kwamba nyinyi mpo na bado kamanda Amuri William Yakutumba bado anafanya kazi yake?
Kitu cha kwanza ni kusema wakati sisi tulitoka huku territoire ya Fizi, tulitoka mwezi wa pili tukaenda Uvira, na wakati sisi tulienda Uvira, tulienda Bukavu ilikuwa ilishanyang'anywa mikono ya adui, agresseur alikuwa alishanyang'anya Bukavu.
Ndio.
Tulitaka kusogea kabla tuyafika Kamanyola, adui akakamata Kamanyola na tukasimamia Ruvungi na mpaka tukaréussir kubloquer avancée ya adui kuingia huko. Cha kwanza ni kurassurer population ya kwamba ya territoire ya Fizi ya kwamba adui hatapita kukuja huku, hapana. Kama wako wanawaambia M23 au jeshi la Rwanda litaingia huku kutoka Rwanda, wanawadanganya. Sisi kule tunafunga, tunahakikisha kama usalama uwe na ukue. Kitu kingine cha pili, kama usalama ulikuwa ndogo ni kufuatana na General Gasita, na kama General Gasita alirudia, tunapenda situation ibakie mu normal, ile collaboration ya wazalendo yenyewe ilikuwa na FARDC irudie vile vile. Tunaomba amani ibakie ndani ya mji wa Baraka na mterritoire ya Fizi mzima, sababu Gasita alirudia, watu waendelee kuishi kama vile walikuwa wanaishi. Tunaomba pia wazalendo ile kupiga piga masase iishe. Hatutaki masase kupigwa ovyo na hatutaki bwizi, na tunakataa wazalendo kuwa na maprison zenye ziko parallèle. Kama kuko mzalendo mwenyewe anafanya kosa au kama mzalendo anaona raia mwenye anafanya kosa, anaweza kakamata yule mtu, sababu sécurité tunasema la sécurité c'est une affaire de tout le monde. Na kama kuko raia mwenyewe anafanya kosa, moja kwa moja wanaweza kamushike na wanampeleka kuvyumba usiku. Tunakataa zile tribunaux zenye ziko parallèle na tunakataa ile kupiga watu na kufanya watu vitendo visivyowezekana kwa wazalendo wote. Na hiyo kupiga masase tunaacha, tunapiga marefu. Situation irudie kuwa muno normal.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante na mimi nawashukuru pia.
Tuangazie na huko tarafani Lukuga ndani ya mkoa wa Tanganyika, mwili bila uhai wa kijana mmoja ambaye hakubainika jina lake umekutwa barabarani ndani ya tarafa la Lukuga. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia yamekemea vikali kitendo hicho. Kwa mujibu wa habari tulizonazo zaeleza kuwa ilikuwa ni asubuhi mapema ya siku ya Jumapili ya tarehe 21 Septemba 2025 ndipo mwili huo bila uhai wa kijana huyo umekutwa barabarani. Kiongozi wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo tarafani Lukuga umeomba kwa vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo zaidi cha kifo cha marehemu. Kwa sasa hivi katika maeneo hayo ya tarafa la Lukuga vifo vya aina hiyo vinaendelea kuripotiwa kila uchao, na ambako kwa sasa imefika idadi ya watu watatu kwenye takriban wiki mbili. Kiongozi huyo wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo anaeleza yafuatayo.
Kuna maiti ilikutwa kwenye barabara ndani ya komine au manispaa ya Lukuga, na ilikuwa ni upande wa kuelekea parokia ya Mtakatifu Karolo Lwanga, na mwili huo ulikutwa pale. Mpaka sasa hatuwezi kueleza ya kwamba chanzo cha kifo cha ule mtu ni nini, haijulikani zaidi, lakini tunaweza kuomba ya kwamba waendelee kufanya utafiti ili ibainike kwa kweli yule mtu alifariki na nini, na mpaka sasa tunaweza kusema kwamba identite ya kwake haijajulikana zaidi. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo ambapo huo mwili ulikutwa pale.
Tukamilishe habari hizi na habari za huko Kinshasa ni kwamba chama cha UNC cha Vital Kamerhe, mwenyekiti wa baraza la bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, limesema sahini zilizosainiwa na wabunge ili kumuomba kuondoka kwenye wadhifa wake baadhi ni sahini za uongo. Pia kulikuwa na watu wasio wanabunge waliosahini kwenye kikaratasi hicho. Mwenzetu Safari Dilo Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Naam. Chama chake Vital Kamerhe kimelaani makosa makubwa katika ombi hilo lililolenga mwenyekiti wa bunge la kitaifa ambaye kwa sasa alichunguzwa na tume maalum. Kulingana na UNC, orodha ya wasaini inajumuisha pamoja na uwepo wa wabunge wa uongo akiwemo Mulumba Kanyinda ambaye sio mmoja wa maafisa waliochaguliwa wa bunge la nne. Jina la Tifan Eden Kalonji Antoine limechukuliwa lakini bila saini. Mbuge Njeri Mulamba Mande anaonekana mara mbili kwa nambari 192 ukurasa wa 9 na kwa nambari 261 ukurasa wa 18 akiwa na saini mbili tofauti. Angalau saini zingine 25 zilipigwa baada ya uhakikisho na dokumenti za kitambulisho za na kitambulisho cha kuorozesha wabunge ikiwemo Mainzana Mapoko Nene, Maposo Kintu Dominique, Kabea Sumba Manya, Katenga Kapendale, Njoko Bale Kongolo Abdon, Kabamba Gomsi Leo, Makiash Wilindala, Gislengabo Jean Paul na Kakule Kailomo Deogracias. Kesi ya bunge Toloko Tongolo pia imebainika jina lake ikibadilishwa na saini ilionekana sio ya kweli. Katibu mkuu wa UNC Billy Kambale alisema tutakwenda mwisho na tunaamini maafisa halali waliochaguliwa wa raia. Ombi hilo ambalo linalenga Vital Kamerhe na wanachama wengine wanne wa ofisi yake linachunguzwa na tume ya muda iliyoongozwa na mbunge Peter Kazadi wa UDPS Tshisekedi na iliyoundwa na washiriki 22 kutoka kwa vikundi tofauti vya wabunge. Ripoti ya tume hili lazima ipelekwe kwenye ofisi inaongozwa kwa muda na Isaac Chulumbai ambaye ana siku 3 za kuwakilisha hitimisho lake. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakusamini kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusihi mara tena usikose kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, tunakutakia kila la heri.